Hapa ni skendo mbaya kuwahi kutokea kwenye maisha ya Shamsa Ford kama sikosei, kwa sababu Shamsa si mtu wa maskendo sana. Kama nishaisikia skendo bana, basi ni labda yeye kuachana na Chidi au vipi? Kuachana na Nay wa Mitego na vitu kama hizo hapo, lakini baada ya hapo sikuwahi kusikia skendo yoyote inamhusu Shamsa, ila hii ni mbaya. Hii ni wiki ambayo Shamsa anaraumiwa ama kutuhumiwa kuchukua mume wa mtu, ambapo huyu mwanamama anayetrend sana kwenye mitandao ya kijamii anaongea mambo mengi sana. Kubwa zaidi pia anamkumbusha Shamsa kwamba Mungu wa Juma ndo Mungu wa Hamisi na Mungu wa Hamisi ndo Mungu wa Frenki pamoja na Ramadhani vile vile, lakini pia Mungu wa Neema ndo Mungu wa Juma pia wa Mwajuma au vipi? Kwa hivyo akae kwa kutulia tu, anachokifanya leo kesho atakivuna. Anasema haya machozi yangu bana, Shamsa atakuja kuyalipia. Ni hivi bana, Shamsa anatajwa kutoka na mume wa mwanamama huyu ambaye kiukweli amekuwa akibubujikwa na machozi mengi sana, mengi sana juu ya hii tukio ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Sasa mimi nilichokusogezea ni details chache, lakini undani wa hii story pamoja na vitu vingine kibao utanisikiliza tu huku mbele ilikuwaje kwaje, ila ni vizuri pia ukijua hasira za Watanzania juu ya hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, au vipi? Ashura Mohamed yeye ametoa ushauri wake mrefu kidogo ambao nagumiana nao hapa na nitapita nao. Yeye amesema hapo ndo wanawake tunafeli sana, kwani Shamsa ndo kamtongoza huyu mumeo, afu unavyojiriza mbele za watu hivyo unampa kichwa mume na kujiona bora, acha huo uboya. Anasema hilo chozi ungedondosha mbele za Mungu kuomba akutie nguvu uweze kuendesha familia yako bila shida yoyote, ili baadaye huyo mumeo aje kujutia aliyoyafanya kukutelekeza kisa kwa kisa hawara, eti unamlilia Shamsa. Sasa unamlilia Shamsa, sasa yeye anakosa gani hapo? Kama mumeo aliona ni mzigo kulea hawa watoto akajichimbia kwa Shamsa ionekane katekwa na mpenzi, kumbe watoto ni upuuzi wake tu. Tumia akili wewe, maumivu ulionayo peleka kwa muumba wako. Ukiona vipi, nenda kwenye sheria sizipo, kama huduma atoi atachukuliwa hatua, au vipi? Amekuwa akiendelea pia kuzungumza hapa mbele. Anaendelea pia kuzungumza hapa mbele, anasema yes, sawa. Anasema sheria zipo, atachukuliwa na sio kulia kwenye mitandao. Watu wanaona ni kama maigizo tu. Hii hali sio wewe pekee, hata sisi tusiojulikana kwenye media tulishakutwa nazo, lakini kwa sasa mwanaume anajuta kwa nini aliyafanya hayo. Ukijua kujisimamia kuwa wewe bila yeye unaweza kama uwezi lialia kwenye mitandao ya kijamii. Huyo ni Ashura Mohamed, as I told you before. Adita J. Cole anasema we dada, ni akili hazikutoshi kabisa, kinachokuliza ni nini? Jikaze, simama, acha kujiliza, toka na wewe tafuta bwana. Da, nimegundua wanawake wengi bana ndio wanamuona huyu mama kama hamnazo hivi Sijui kwa nini, lakini sisi kina dada. Life wa Mr anasema hapo sisi wanawake bwana, hasa Shamsa sikafuatwa tu kama ulivyofuatwa wewe, utamchukiaje Shamsa jamani? Hebu tuwe tunafikiria jamani. Mlaumu huyo mwanaume asiye na akili, yeye anajua ana familia yake, kwa nini aende kwa Shamsa kama sio upungufu wa akili? Wanaume sio watu wazuri, tuishi nao kimitego tu. Oi, sisi hapa mitego tena da. Karina Daudi, relax dada, usilaani. We muombe Mungu na kuleta huku muombe Mungu na kuleta huku, hayo mambo unachoka. Anza kuomba kwa bidii, twende kawe, mumeo atarudi. Usimlaumu Shamsa, ni mwanamke kama wewe, yuko vitani, anawinda, akitakwa hawezi kukataa. Acha kulalamika, mpe Mungu hiyo kazi, anaiweza, pambana. Aha. Unajua ni kwa nini nimekupitisha kwenye jumbe hapa? Point to note ni kwamba wengi wanamshauri huyu dada amshirikishe sana Mwenyezi Mungu kwenye changamoto yake. Ni kwamba binadamu wengi nimegundua pia wamegundua Mungu anaweza yote, au vipi? Hivi ndio tunaambiwa kila siku. So huyu mwanamama bana, yeye analalamika kwamba Shamsa bana eti kampokonya mumewe Na jamani kwamba ametelekeza familia muda mrefu. Kwa mfano mama sasa hivi ana mtoto mdogo, anasema amemwacha mpaka mtoto mdogo ambaye anahitaji joto la baba yake, lakini ametelekeza familia na ameenda kuishi na Shamsa Ford. And ni kama Shamsa anafahamu pia kama mshikaji ni mume wa mtu. Kwenye hili let me conclude that, ngoja nimalize hivi. Kama ni kweli Hamisa anafahamu huyu jamaa ana mke na amefanya kweli, mbaya sana hii. Mwenyewe niseme sio poa kabisa. Lakini kama Shamsa alikuwa hajui kama mwamba ana familia ama vipi, basi mimi niseme tu mwamba ana feri pakubwa sana. Hebu tuliache kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu as people vile wanasema. Mimi tuendelee kusubiri kile ambacho nitakuja na jibu la Shamsa Ford after that. Hii hapa ni